Sema jamani, wema unakuwa ubaya.
Hata kama hawezi kutembea na mke wa kakaangu. Yaani anatokaje na wifi yangu? Hmm? Wewe unaona hiyo iko sahihi kweli?
Aya, sema umeachika, inakuuma, inakukereketa. Ndio unaopoka upoka unakuja kuja hapa. Ni wifi yako ndio ugomvi au kuna wengine?
Yaani mimi kwa kipi hasa kwa ndugu yako? Kipi? Kipi? Kwanza nishaachana na hii familia muda mrefu tu.
Ah, kilichokuleta hapa nini? Na utachika umekaa mbaya familia yetu.
Ni wifi yangu ndio kilichonileta hapa. Na ni kaka yangu ndio kilichonileta hapa. Sijakuja kwa mengine yoyote tena. Na mdomo wako wewe funga mdomo wako wewe cha pombe wewe.
Dume tasa, naishi kama kivuli, nachekwa kimya kimya, nalia gizani. Ndoa niliyokimbilia imekuwa kaburi. Upendo uliapa kunilinda umenisaliti. Nikamuoa mwanamke, tukafanya ahadi, siri yangu iwe kaburini, isivuke midomo ya jamii. Nilimpa dunia, nikamvisha heshima, lakini moyo wake uli Mbali na jina langu, shemeji akawa karibu.
Unaweza ukaniambia ulikuwa na maana gani? Ulipanga kunizalilisha, sio? Au uliniita hapa lengo lako uje unifumanishe? Unajua fika ni dada wa mumeo. Vipi kuhusiana na swala la usalama wangu sasa?
Babe, don't worry. We ni mtoto wa kiume. Kwa nini unaogopa? Baby, huu ni mwili wako.
Chundu, ninachokizungumzia usalama wangu na sio matumizi bora ya mwili wako. Vipi kuhusu usalama wangu? Ndicho ninachokizungumzia mimi hapa. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwenye matumizi ya mwili namna gani jinsi ninavyokutumia, ndio maana unatamani kuwa na mimi wakati wote. Na usalama wangu je?
Da, mwanangu vipi?
Inakuwaje bro?
Fresh mwanangu?
Kama kaa.
Eh bwana. Wenyewe mwanangu.
Cheki hapo bro.
Da, pitisha mwanangu nyama.
Haina.
Kwa deriva shilingi ngapi?
Bwana 5,000 tu.
5,000 da. 5 da. Mwanangu wetu. Wewe.
Oa kaka.
Sikia ilia basi.
Utanicheki.
Basi poa.
Hamna noma.
Poa.
Najua ninachokifanya. Kuwa na amani. Hakuna popote utakaposikia hili. Niamini mimi, sawa? Okay?
Na usalama wangu je?
Kaa ukijua uko salama mpaka sasa. Na kinachokupa hofu zaidi ni moyo wako. Hautakiwi kuwa na hofu kwa sababu mimi nimeshakuhakikishia. Niangalie basi. Sikiliza nikwambie. Ni mimi. Hautakuja kujutia. Okay?
Mimi sitaki bwana.
Wey.
Ah. So hapa.
No. Unaogopa nini? Jiamini mwanaume.
Ah. Kuna bigi jimbo mimi.
Sorry.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna.
Afadhali nimekuona, maana mguu huu ulikuwa wa kwako. Nilikuwa nataka kuja huko nyumbani kwenu. We Kobelo wewe. Sasa ndo nini? Mimi nimekusimamisha sasa unaenda wapi?
Wewe umesema kwa kuja nyumbani kwetu?
Ndio.
Sasa hapa ndo nyumbani kwetu. Au siku hizi na mitaroni? Kama unakuja nyumbani basi follow me.
Eh, wewe.
Wewe kama unakuja nyumbani.
Familia zingine hizi. Sasa unisubiri.
Wewe mwanangu.
Una shida kwenye nyumbani kwetu au unataka mambo yako?
Lakini sina furaha, nachekwa kimya kimya, nalia peke yangu. Nilioa kwa siri, nikitafuta heshima, kumbe ndoa ikawa chanzo cha maumivu.
Kama nilivyokueleza, naomba ukae chini na ndugu yako umuonye na umkanye. Sipendi.
Kwa hiyo iko ndicho kilichokufanya wewe unisimamishe barabarani, ukaanza kusema oh, mimi hapa mguu huu kwa kuja kwako, ndio hiyo.
Kwa hili nalo dogo, ndugu yako kutoka na mke wa kakaangu ili dogo? Kitu gani? Yaani nakuja kushtakia kuhusu mdogo wako kwamba anatoka na mke wa kakaangu, wifi yangu. Unasema dogo?
Sasa mwingine huyo ndugu yako mwenyewe hajulikana kama yuko hapandi mtungi.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kinio.
Mke wangu. I'm sorry. I'm sorry. So unajua tena nilikuwa nataka ile image ambayo iko nje, reflection yake nikataka nihamishie humu ndani. I'm sorry. Ila pointi kubwa nilikuwa nataka nikwambie, kwanza nikushukuru kwa sababu kwa kipindi kichache tu image ya nje, majirani, baadhi ya marafiki zangu, ndugu zangu tayari wanaamini kama wewe ni mke wangu kabisa, na pia heshima imeongezeka kwangu. Nilichokuwa nakitaka ni heshima. Kila mtu ananiheshimu na naonekana kama nilijali. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuwa nisingeweza kulifanikisha hili pasipo ushirikiano wako. Ndiyo maana hata nilivyokuchagua wewe kunifanyia kazi yangu, niliamini utanifanyia kazi kwa ustadi na ujuzi mkubwa sana kama ulichokifanya. Kwa hiyo nikushukuru, na saizi tumefanikiwa, tunaenda kwenye njia salama. Au unaona?
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha.
Msema jamani, wema unakuwa ubaya.
Hata kama hawezi kutembea na mke wa kakaangu. Yaani anatokaje na wifi yangu? Wewe unaona hiyo iko sahihi kweli?
Sema umeachika, inakuuma, inakukereketa. Ndio unapoka upoka unakuja kuja hapa. Ni wifi yako ndio ugomvi au kuna lingine?
Yaani mimi kwa kipi hasa kwa ndugu yako? Kipi? Kipi? Kwanza nishaachana na hii familia muda mrefu tu.
Kilichokuleta hapa nini? Na utaachika umekaa mbaya familia yetu.
Ni wifi yangu ndio kilichonileta hapa. Na ni kaka yangu ndio kilichonileta hapa. Sijakuja kwa mengine yoyote. Tena na mdomo wako wewe funga mdomo wako wewe cha pombe wewe.
Kuna shida gani?
Kwa jambo la maana basi. Upuuzi tu. Kaja hapa eti oh, mimi kakaangu shemeji sijui nini, oh, mdogo wako asilani. Maana lolote, hamna lolote, la upuuzi tu. Nini? Kikao taki tena? Vipi tena? Mbio nyingi. Miguu kichogoni. Vitu vyangu hivi.
Sasa na wewe kitu kimoja. Nimekuletea hiyo kwa sababu ndio starehe yako. Sasa sio upige vitu juu ya vitu. Ukizidisha hapo alkoholi sikuletei tena nyingine.
Yaani tena kesi imegeukia kwangu. Laiti kama ungesikia au ungeona nilivyokuwa kutetea kwa huyu mwanamke hapa. Wewe mwenyewe ungesema brasa kweli komando.
Ni tajiri lakini sina furaha.
Baby, mbona nilikuwa nakupigia simu zangu alafu haushiki?
I'm sorry baby. Nilikuwa kwenye kikao.
Kikao kinahusu nini?
Kuna boya mmoja hivi anatembea na mke wa kakaangu. Hivyo nilikuwa kwenye kikao kwao.
Ina maana huyo jamaa anamchukua mke wa kakao, sio?
Ndiyo, kwenye familia yao, lakini sio kumkanya yeye binafsi. Nimeenda kwa kaka yake nyumbani kwao.
Sawa, lakini si angeenda yeye mwenyewe kakaako au atambui hilo?
Kakaangu mimi ni mtu wa mambo hivi. Kwa akaniagiza, sina budi mimi kutekeleza.
Lakini mke hauma. Kama ajui ni vizuri ukamwambia, kwa sababu issue inaweza kaanza kama utani, lakini baadaye ikaleta matatizo. Kwa hiyo usifumbie macho. Kama unahisi kakako ajui na wewe ndio unajua, ni vyema ukamwambia, usiweke siri kwamba unaenda kimya kimya wewe kumkanya, atakuja kuumiza. Maana vijana bwana, akishagundua kuna asili yako unaijua, unashangaa unaingia kwenye matatizo.
Ni ngumu sana baby. Yaani ni ngumu. Naanzaje kumwambia bro? Naanzia wapi?
Sijui maisha yenu mliozoea kuishi. Mambo mengine?
Namshukuru Mungu, kasema niitikie wito.
Nimekomeza kwanza. Na nashindwa kujielewa kwa nini siku hizi nisipokuona, nisipokusikia, najisikia vibaya. Lakini kila anapojiuliza anasema, naona yule mwanamke ameanza kuteka moyo wangu. Na kingine, gift for you. No. Kafungulia nyumbani. Zawadi wafungulia kwako. Hebu ficha kwanza. Yeah.
Basi ngoja nikumbatie. Asante sana.
Asante pia. Lakini jua kabisa kwamba nakupenda.
Mimi pia.
Come on. Thank you.
Asante.
Namjua.
Kila siku nakwambia tafuta simu kubwa, mambo yote yako huku sasa hivi. Umbea wote upo huku. Wewe umeng'ang'ana na vitochi. Sasa hivi vitochi watu wanamulikia walinzi, shauri yako kama hivi. Sasa hivi ukija ukitaka kupata habari muhimu unatoa hela. Maana nishachoka kugaia, unaangalia bure. Aka. We.
Hapa mambo ya hela.
Na mwisho wa mwezi nitanunua.
Kwa mshahara gani kila siku unasema labda umeki miezi mitatu.
Nitachukua hata za mkopo.
Wewe unasemaje unafuata hata ununui simu kubwa. Wewe unategemea kuja kwangu hivi uangalie sasa hivi utakuwa unaweka hela ndio nakuonyesha.
Nitanunua. Nitajitahidi ninunue.
Vipi?
Nitajitahidi ninunue.
Habari ya saizi jamani?
Ah, salama.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Haya, sisi tunasogea mbele kidogo pale.
Ah, sawa.
Endeleeni kurelax.
Wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza roho.
Shikaji, si wanasemaga jogoo hapandi mtungi. Mbona anatembea kwa kujiamini hivyo? Kazi ipo mtaani hapa.
Naona. Nisije tukaja kupata umbea.
Mimi kuanzia leo habari za bwana, kwa sababu kama ngopo mambo hamna, mambo haya yasingekuwepo.
Na ungeona.
Bwana, kuanzia leo mtaani hapa tukija kukumbuka, mimi namuona kabisa ujamaa kazi anafanya.
Hayupo.
Kwa sababu asingeleta pozi hizi mbele yetu.
Ni kweli kabisa.
Wewe asiopanda unaona anajibusubusu.
Na sana kwa vijana wa leo hapa singepumua.
Tena mtoto wa kike
Kweli kabisa.
Lakini sijapenda kwa nini hajafanyia mbele yetu kwamba anatutamanisha.
Hilo ndo la kushangaza.
Nisije nikamtafuta baadaye.
Ah, usimtafute basi.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni.
Isaya hapa.
Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna.
Bro.
Usiku nalala machozi.
Wale. Unajua wakati tupo ndani nasikia tu nda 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 nda. Sasa huyu nani? Kuna nini? Sasa tunakuja kupata nyuma au itakuwa nyuma hapo wanapendaka kupiga piga msumari kwenye bati. Katega tena sikio nda. Nasikia tena ndo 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 ndo. Kwa sasa nani? Sasa wewe Isaya. Kona. Kumbe mpuzi mwenzie chuda ni.
Shaanza vituko vyako.
Karibu bwana.
Asante bwana bro.
Karibu sana.
Ah.
Ah. Karibu bwana.
Nashukuru sana brother.
Karibu sana.
Asante sana.
Unaona? Pendeza.
Ah, kawaida yetu hii.
Kawaida eh? Ah, kweli.
Naona ile ushachangamka
Ah, hamna bwana. Kidogo tu, si unajua? Ukiwa nyumbani na nini, unatulia basi, mwingine anaendelea.
kabisa, nakubali.
Yote habari.
Ah, Chudani nimemkuta.
Chura ni ametoka hapa. Anasema anaenda mazoezini, lakini atapitia kwako. Huko hajapitia.
Ratiba ilikuwepo hivyo, lakini kule kwangu sijamuona. Ndio maana nikaamua kuja kumfuata hapa.
Yeye katoka chapuchapu hapa. Unajua tena akishakuwa na nini nguo za mazoezi na nini chapu papa. Akishakuwa vile tena ukimwambia inaingia huku inatokea huku.
Da.
Lakini alisema anaenda mazoezini.
Basi haya bro, ngoja mimi nirudi ofisini.
Ah, huendi tena mazoezini?
Sikashaniacha tena, sasa nitaenda wapi?
Kweli mmezoeana sawa mwende yote.
Ah, siwezi kwenda tena bwana peke yangu. Ngoja tu mimi niondoke.
Sawa, basi haina neno. Ila sasa sahau tena vitu.
Ah, vitu vyako vipi? Usiwaze.
Unajua tena. Sawa.
Poa bwana, pamoja.
Ah, imeisha hiyo.
Poa pamoja bwana.
Ah, karibu sana bwana.
Haya, shukrani.
Haya.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu, naficha siri nzito. Wanaume wangu umekuwa hadithi ya mito.
Ah, mimi nakushukuru sana kwa kunipenda hivyo, lakini pia nashukuru kuwa sehemu ya kuitengeneza furaha ya mtu. Sikuwa nalijua hilo.
Asante. Unajua kuna kitu nataka nikuonyeshe,
Kitu gani?
ila usikasirike.
Be free.
Nataka nikuonyeshe picha ya yule mbaba mweusi.
Haya, nionyeshe ili nimjue mpinzani wangu. Hata nikikutana naye njiani nasema yule.
Sawa.
Nimuone.
Kwani sikumuona tu
Anafanya mazoezi. Huyo.
bana. Yaani una tabia mbaya, muone.
Kaoga.
Thank you.
Ni tajiri lakini sina furaha. Kicheko cha watu kinaniumiza. Nilioa kwa siri nikatafuta heshima, kumbe ndoa ikawa chanzo cha machozi.
Mambo
Poa, niambie.
fresh.
Keri, kwa nini unapenda kunifuatilia? Alafu umekuwa ni mtu wa kunifuatilia fuatilia kila siku. Shida nini? Naomba nikwambie kitu kimoja. Haya ni maisha yangu mimi. Sitaki kufuatiliwa na mtu wa aina yoyote yule. Sio, unanielewa?
Achana na mke wa kakaangu.
Haya mahusiano ni ya kwangu mimi. Na wewe kama kuachana, wewe ndio sababu ya kuachana na mimi. Kwa nini unapenda kuniingilia kwenye mahusiano yangu?
Yule ni kaka yangu na yule binti ni wifi yangu. Unanielewa?
Hivi unajielewa kweli wewe? Wa kuyafanya hayo ni kaka yako, sio wewe. Kwa sababu yeye ndio ana jukumu la mkewe. Wewe ni nani sasa? Alafu kubali kuachika basi.
Kersh, unampenda na unajuta kumpoteza, sivyo? Hivi ni mara ngapi nakueleza kuhusu yule kijana? Mara ngapi nakuambia usimfuatilie yule kijana? Lakini mimi nikiongea ni kama natwanga maji kwenye kinu, sivyo? Kwa hiyo upo kwangu kama kimvuli, lakini moyo wako uko kwa yule dogo, sivyo?
Sasa baby, nimefanya nini hapa? Nimesimama naye tu.
Hivi wewe unaona ni hali nzuri hiyo, sio? Yale maneno ambayo nayasikia kwenye masikio yangu, nilikukataza, nilikukataza na nakukataza tena, lakini shindwa kunielewa. Nifanye nini mimi? Au umekuja kwangu kwa ajili ya kucheza na hisia zangu, bado unampenda yule mtoto?
Baby, naomba.
Don't touch me. Fala wewe.
Ni tajiri lakini sina furaha, kicheko cha watu kinaniumiza. Nilioa kwa siri.
Basi mwanangu Chudani juzi nilikuwa na nguo kali mwanangu hapa.
Okay?
Alikuwa ni unyama sana. Amekuja aone amezoa nguo kibao hapa kali mwanangu.
Sasa unakosea mwanangu. Jamaa umeshindwa kunipandia hewani mzee.
Mnyamwezi mimi najua mtu wa kubembea. Kwa hiyo ndo maana nikakutupa mwanangu. Eh mwanangu. Nikakutupa.
Kaka habari?
Safi boss, karibu.
Asante. Naitwa Mr. Aston.
Karibu Mr. Aston.
Asante.
Karibu dukani.
Kuna shida yoyote? Yule mbona kakimbia? Nani yule?
Ah, huyu ni mwanangu nimekaa naye tunapiga story, lakini nilivyotokea shangaa nakimbia sasa sijajua tatizo ni nini.
Okay, anyway. Sasa nimeelekezwa hapa na bodaboda wangu hapa Mr. Shila.
Ah, mwanangu. Oh, mwanangu Shila vipi?
Bomba ni aje?
Naona unyama.
Kwa hakika.
Haina noma, karibu basi.
Kaniambia mna track nzuri, huwa mnakuwa mna nguo za kike nzuri. Sasa nilikuwa na shida na track za kike pamoja na skin tight za kike. Naweza kuzipata?
Ah, nini size gani? Size
Nini wanaita medium?
medium. Kuna rangi kama yote.
Yoyote.
Sasa hapa kwa leo sitakuwa nazo, lakini kama utaweza kuja kesho au kesho kutwa unaweza kuzipata.
Okay. Naomba nije kesho kutwa kwa uhakika zaidi.
Basi hana shida.
Haya, shukrani.
Hamna shida.
Haya.
Karibu sana.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana nilimpa dunia.
Sio kwema ndugu yangu. Yaani ninavyokwambia mume wako nahisi anajua kila kitu. Si amekuja dukani pale?
Dukani? Ah. Asa amekuja kukufuatilia anakujuaje kwanza?
Kwa jicho alilonitazama, yaani nahisi kabisa kuna kitu anakifahamu.
Amna bwana. Mimi sidhani kama anakufuatilia wewe. Itakuwa alikuwa na mambo yake tu. Na kwa nini akufuatilie?
Chundu, unajua shida yako unapendaga sana kuchukuliaga mambo rahisi rahisi. Yaani unapendaga sana kuchukuliaga mambo simple simple. Kuna baadhi ya vitu vingine sio vya kuchukulia hivyo. Kwa kuja pale mimi nakataa, yule amekuja kunitafuta mimi.
Amna bwana, mimi sina imani hiyo. Kwa sababu leo angekuwa anakujua. Mtu mwenyewe hakujui hata sura. Wewe ndo unamjua. Angelikuwa angalau hata mmepishana njiani, mmeonana labda nimemuonyesha kweli, lakini hakujui hata sura. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi bwana.
Nakwambia mimi nimekimbia, hata nyumbani sijafika, nimekimbia.
Basi hao usijali. Mimi nitalifanyia kazi. Ila punguza uoga. Usiwe na wasiwasi kabisa, nisha kupromise. Nimekuahidi. Usiwe na wasiwasi kabisa.
Yani mi sina imani kabisa. Yaani sina imani kwenye hili, sina imani hata robo yani.
Haya, nakupenda. Thank you. Basi baadaye.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti.
Good evening. I'm very great. This is for you. Vipi?
What is this?
Huu ni mzigo wako au hujaupenda?
Lakini hichi sicho nilichokuagiza.
Okay baby. Nilikumbuka. Nilipotoka tu ofisini nikaenda dukani. Lakini kwa bahati mbaya nguo unazohitaji hazikuwepo. Kwa hiyo nikaogopa kuja mikono mitupu. Nikasema niende duka la pembeni pale nikutafutie chocolate because I know unapenda chocolate. Lakini pale dukani nimeweka oda. Wameniambia siku 2 tu mzigo unaingia, watanipigia simu, nitakuletea. So you will be happy, okay?
Napenda lakini haikuwa malengo.
Okay baby, I'm sorry.
Okay, don't worry. Hivi leo ulipita tu pale dukani au kuna sehemu nyingine ulipitia?
Baby, kwa nini umeniuliza swali?
Nimeamua tu kukuuliza, kwani kuna ubaya?
Okay, sikupita sehemu yoyote. Nimetoka ofisini, nimeenda dukani kukuangalizia nguo and then kama kuna sehemu nimepitia basi sehemu ambao wanauza chocolate. Lakini naomba nikuulize kitu. Nowadays, kwa nini unauliza maswali mengi sana? Especially today. Leo unaniuliza maswali too much. Kwa nini?
Mimi kama mkeo, si ndio? Lazima nijue, lazima nikuulize maswali. Mume wangu leo kapita wapi? Kaenda wapi? Si ndio?
No. Ni vizuri.
Okay, kama ilivyo kawaida, umeniwekea maji yangu ya kuoga.
Nimeweka maji tayari.
But you are okay? Basi asante.
Ni tajiri lakini sina furaha.
Sijui kwa nini nashindwa kabisa kumtoa Chudan moyoni. Najikuta bado nampenda hata baada ya kila kilichotokea. Lakini sasa tembea na Chundu, mke wa kaka yangu. Nikimwambia kaka anaweza kumuua Chudan. Labda ni bora nibaki na siri hii, nimlinde yeye hata kama inaniumiza.
Ni tajiri lakini sina furaha. Kicheko cha watu kinaniumiza. Nilioa kwa siri nikatafuta heshima, kumbe ndoa ikawa chanzo cha machozi.
Mbona unanitoa mkono? Chundu, mbona unakiuka makubaliano sasa? Mimi sina kulipa. Isitoshe na kuheshimu na kukea. Mambo yote ambayo anapaswa mume kuyafanya juu yako nafanya. Na wewe kama mwanamke unapaswa kufanya ambayo anatakiwa mke kumfanyia mumeo.
Je, wewe unaweza kutimiza majukumu kama mwanaume? Unataka mapenzi? Mm? Haya, ole wako nikupe, alafu ushindwe kutimiza, ushindwe kula. Si unataka mapenzi?
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna.
Ulikuwa unataka mapenzi? Nimekuja baby. Leo nataka unitumie vile utakavyo. Nipo hapa kwa ajili yako.
Mungu amekupa kila kitu, kasoro kitu kimoja tu, wanaume. Sasa basi, ushanipandisha, umeamsha mashetani yangu, na huwa hayalali mpaka yashushwe.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu, naficha siri nzito. Wanaume wangu umekuwa hadithi ya mito. Nilitaka tu kupendwa, sio kuonewa. Nilitaka ndoa ya kweli, sio kuigizwa. Dume tasa, naishi kama kivuli, nachekwa kimya kimya, nalia gizani. Ndoa niliyokimbilia imekuwa kaburi.
Yes, baby, hello. Yaani babe, najua hapa nilipo nimezidiwa. Najua babe, yaani wewe hujui tu hali nilionao sasa hivi, yaani hata mimi mwenyewe nashindwa kujizuia. Tafadhali babe, nakuomba, yaani kama utaweza tuonane tu tafadhali. Basi babe, naomba nikuombe kitu, kama utaweza basi tufanye sex phone please. Nimevaa night dress. Yaani mimi nakuona kama uko hapa, nishike kiuno changu. Wapo babe. No.
Nataka niwahi.
Ah, sasa ndo upate shida wakati mimi nipo bwana.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana
Haya. Do it.
Usijali, mimi nakufunga vizuri.
jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu.
What?
Naomba na hiyo dola.
Dola. Unaenda kutumia nini dola?
Nice now, babe.
Okay. Are you happy?
Yeah.
Okay. Sasa Chundu, mafundi lazima wasimamie kwa karibu, si unajua? So naenda Bagamoyo kama nilivyokuambia, lakini kesho au kesho kutwa nitarudi. But I hope hiyo pesa itakusaidia kwa siku mbili hizi. Sawa?
Asante Kwa hiyo baby utakaa siku mbili tu?
It depends. Inaweza kuwa siku moja au siku mbili. Do you think you're gonna miss me?
Yes.
I'm happy. Okay, naomba niwahi.
Sawa. Mimi nikutakia safari njema na kazi njema pia.
Okay. Kama kuna kitu chochote kitatokea, you'll make a call, alright?
Okay.
Sawa?
Thank you.
Okay, poa.
Bye.
Bye Chundu.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu.
Mambo.
Poa, niambie.
Poa.
Naona umewahi mwenyewe.
Ndio nimekufuata tukaongee.
Sawa. Lakini mimi naona ni vyema nipitie hospitali kwanza, kwa sababu toka asubuhi sijamuona mgonjwa. Maana nakujua kabisa mazungumzo yako. Unasema dakika 2 alafu tunakaa masaa mawili.
Basi sawa, nitakusindikiza.
Sawa, tunatumia usafiri gani?
Kuhusu usafiri hamna shida, tutumie pikipiki.
Ni tajiri lakini sina furaha. Kicheko cha watu kinaniumiza.
Karibu.
Asante Chundu, mimi sikufichi, nimekuja tu basi kwa sababu ya heshima na mapenzi yangu kwako, lakini nikiwa hapa roho yangu huwa inakuwa na wasiwasi sana. Sikufichi wala nini.
Babe, nisha kupromise hamna chochote kinaweza kutokea. Mtu mwenyewe hayupo jamani, Arudi leo la kesho. Niamini basi.
Shida sio yeye. Shida ni wifi yako. Unadhani vipi akija kumwambia kaka yake?
Kuhusu wifi yangu niachie mimi. Wewe usiogope chochote. Niachie mimi kila kitu. Unafeli wapi? Twende ndani basi.
Ndani? Wewe umenifuata umesema nije ili tuzungumze. Sasa tunaweza kuzungumzia hata hapa. Ndani tena. Usifanye hivyo bwana. Nimepata mchenyeto. Nisikilize basi. Twende tu hata roji, lakini isiwe hapa, sio vizuri. Mimi niko radhi kufanya jambo lolote lile na wewe, lakini iwe out na hapa.
Mara nyingi huwa na enjoy nikifanyia kiwanja cha nyumbani kuliko nikifanyia kiwanja cha ugenini. Come on, babe. Come.
Ni tajiri lakini sina furaha, kicheko cha watu kinaniumiza. Nilioa kwa siri nikatafuta heshima, kumbe ndoa ikawa
Ah, shemeji.
Shemeji yako na? Wewe shemeji yako mjui? Unaninafikia, si ndio?
Nakunafikia vipi sasa?
Tena naomba unisikilize. Unisikilize kwa makini. Ndugu yako anatembea na mke wa kakaangu. Sijui kama unajua au haujui. Tena naomba unisikilize. Kamwambie aachane na mke wa kakaangu. Kakaangu amjui vizuri. Yaani siku akija kujua atakuja kumfanya kitu kibaya hatoamini. Hivi wanaume sasa hivi mkoje? Eh? Kwa hivi kwa nini unapata wapi ujasiri wa kutembea na mke wa mtu? Anapata wapi? Na siongei kwamba eti sijui nina wivu, sijui namuonea wivu. Nishamwambia sio mara moja sio mara mbili, mimi nielewi. Kamwambie ndugu yako na kutahadharisha tu. Maana kakaangu akijua atakuja kufanya kitu cha ajabu iko, hamtoamini machoni kwenu. Endeleeni tu.
Ni tajiri lakini sina furaha, kicheko cha watu kinaniumiza.
Lakini shemeji, mbona kama unacheza ngoma ambayo sio ya kwako?
Nilioa kwa siri nikatafuta heshima, kumbe ndoa ikawa chanzo cha machozi.
I'm sorry. Samahani. Samahani sana kwa kuinterrupt. Mnaweza mkaendelea. Lakini mkimaliza nipo sebuleni.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha.
I'm so sorry.
Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi.
Acha uoga, nenda. Niamini mimi, nishakwambia nenda, hawezi kufanya chochote.
Peke yangu yuko sebuleni, sijui anaonekana nisubiri.
Kwa nini unakuwa mwoga mwoga mtoto wa kiume? Nenda bwana. Go, hakufanyi kitu.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni.
Nenda bwana wewe, hakufanyi kitu.
Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu, naficha siri nzito. Wanaume wangu umekuwa hadithi ya mito.
Wewe kijana, njoo. Sogea. Sogea.
Niwe kaburini, isivuke midomo ya jamii. Nilimpa dunia, nikamvisha heshima, lakini moyo wake ulikuwa mbali.
Chumba changu kimekuwa ni sehemu ya kumwita mpenzi wako ili aje mfanye mapenzi ndani ya nyumba yangu, ndani ya kitanda changu, kwa kutumia mashuka yangu. Chunu. Ndio maana yule kijana akiniona alikuwa anakimbia. Nilijiuliza ni kwa nini ananikimbia, lakini kumbe alikuwa anajua anachokifanya. Chunu, hata kama umenikosea heshima, umenikosea adabu, inaniuma. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini lakini?
Kuna muda nashindwa kuzuia hisia zangu, Na mimi nahitaji kupata haki zangu.
Uko sahihi zaidi ya 100%. Hata kama Chundu, I pay you. I pay you a lot of money. Nakulipa. Pesa nayokulipa inatokana na nguvu yangu. Napambana ili nikulipe, unitunzie heshima yangu. Why don't you do far? Kwa nini usifanyie mbali? Okay, ungelipa hata hoteli basi. Anywhere. Kwa sababu I pay you and you have money. Okay, it's fine. Hotel expensive. Kuna guest vichochoroni za 10,000, 15,000. Ulishindwa kulipa kweli? Ulishindwa? Chundu. Okay. Go anywhere. Chini ya mti, vichochoroni, nenda. Lakini it's not in my house. In my room. I feel pain. I feel pain, Chundu.
Asun, najua unaongea hivyo kwa sababu hujui mtu akiwa kwenye hali anapitia nini. Yaani mtu akiwa kwenye hali hiyo kuna hisia anapitia ambayo huwezi kuvumilia. Najua unanipa kila kitu, unanipa pesa, unanilipa kiufupi. Na vipi kuhusu mapenzi? Unanipa mapenzi?
Lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna.
Kaka, yani mguu unavyouona, yani leo sitaki maneno kabisa. Maanake kila ninavyokuambia kwenye simu naona mwenzangu uzingatii. Mimi mwenzako sasa hivi nimeamua, nimefuata hela hapa, hela yangu nilokuomba mimi naiomba leo niondoke nayo.
Kelishi mdogo wangu, unajua nakupenda sana na nakujali pia. Alafu hiyo issue yako nilikuwa naifanyia kazi, sidhani tu nilikuwa nimeisahau. Sawa, kuna issue haikukaa vizuri. Si unajua shemeji yako alikuwa na majanga kidogo, anahitaji pesa. Kwa hiyo nikaichukua pesa yako ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili yako nikamkabidhi, ila I promise you this week Jumamosi I think itakuwa iko tayari na nitakupatia, so don't worry.
Yaani kwa mimi kaka nakuomba hela unaanza kwanza kumpa mke wako kwa mimi, kwa hiyo mimi sasa hivi sina maana. Kwa nini wakati mimi ndo wa kwanza kuomba hiyo pesa? Ingebidi kwanza unipe mimi au wewe uamini kama mimi sasa hivi nataka nifanye kazi kweli? Eh? Mimi sasa hivi nishaona kabisa wewe kaka huna hata upendo na mimi. Haiwezekani mimi nikuombe hela nianze kukuomba mimi umpe mkeo. Kwa nini?
Lakini si bibi yako, amini wifi yako. Okay, Lish. Wifi yako si anakusalimia, ina maana hujamuona, hujamsikia au kuna shida?
Kwani kanisalimia?
Yes, kakusalimia.
Sasa mimi nisiitikie kwa sababu gani? Kwani tuna ugomvi? Mimi sijamsikia alivyosalimia. Aya.
Okay, auntie. So, hivi ulifanya survey yoyote kabla ya kufanya hiyo biashara?
Eh, kaka, nishafanya survey, yani kila sehemu nimetafuta hiyo eneo nimelipata.
Bird.
Yes.
Upo ndani.
Ah, okay. Okay. Kwa hiyo hiyo pesa nikupe kama navyokupa siku zote au utaifuata mwenyewe hapa? Ila sasa Jumamosi sharp nikitoka kazini asubuhi ni remind ili nikakuwekea hiyo pesa.
Ah, kuja tena huku mimi hapana.
Yaani na kama ukiendelea kunisumbua kama hivyo mimi kuja nitakuja. Lakini sasa cha msingi, hiyo pesa mimi humu kwenye simu yangu nadaiwa. Kwa hiyo naomba sana utumie kwenye akaunti yangu ya benki. Na kuomba kaka, hiyo pesa ukiipata tu, chonde chonde chonde. Sitaki tena kuja hapa. Maanake unaona kama mimi nina masiara. Sasa hivi nimeamua kabisa kufanya kazi. Sababu gani? Nimechoka, nimechoka kukaa, nimechoka. Kwanza kila siku ile kukuomba 10,000 10,000 5,000, kwani wewe unajisikia raha? Kwa hiyo ina maana sasa hivi inabidi wewe ufanye juhudi unipe hiyo pesa mimi nianze biashara zangu upumzike kuombaomba hizo 5,000 5 kila siku.
Hilo limeisha. Na nikupromise kidogo wangu, Jumamosi I will do it. Sawa?
Sawa. Nakuaminia. Usiniangushe kaka.
Oa, vipi kuswalia bro mwanangu?
Bado ndugu yangu. Kifupi hali yake imekuwa ikinitishia amani sana. That's why ndio maana niko hapa.
Kwani changamoto hasa ni nini ambayo inamsumbua?
Taarifa za madokta wanasema alikuwa anakunywa sana pombe kali. Alafu kinachomuumiza kaka naye Huwa anakunywa sana kuliko kula. Kwa hiyo imeenda kumeng'enya sijui maini, sijui mfumo wa uzazi, sijui mfumo wa nini, mimi hata sielewi.
Nipokelee msikilize. Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, atakaa sawa. Lakini pia nchi ilonileta haswa sio hiyo. Nilikutana na Kelishi akaanza kunisomea kesi kuhusu wewe kwamba unatembea na wifi yake. Vipi, kuna ukweli wowote?
Mlianzia wapi kwanza?
Mimi tumekutana njiani, kaniita kaanza kunipa hizo habari.
Nilishampiga stop Kelishi kuhusiana na masuala ya kunizungumzia. Isitoshe, Isaya, wewe unajua kila kitu kuhusiana na masuala ya maisha yangu.
Lakini unatakiwa kukumbuka yule ni mke wa mtu mzee. Kila siku wote anazungumza anasema mke wa mtu ni sumu. Wewe unapata wapi wa ujasiri ukaenda kutembea na mke wa mtu? Uone kama unahatarisha maisha yako. Na mwanaume wake nasikia na hizi. Siku moja ukija kugongwa kiti na kuwaje? Unapaswa kuwa makini mwanangu juu.
Hizo unazozizungumzia hizi ndizo zilizonipeleka kwa yule mwanamama. Na najua kuwa ni mwanamke wa mtu. Najua kuwa anafanya makosa makubwa sana. Lakini hii hali ya kaka unaiona sasa hivi, yeye ndo anayehudumia kuanzia mwanzo mpaka hapa palipofikia. Maisha ambayo mimi nayaishi nyumbani ya yeye ndo anayefanya kila kitu. Unayajua maisha yangu Isaya. Ina maana uko radhi nimpoteze kaka yangu kwa sababu ya mke wa mtu? Kweli? Sio kila anayefanya baya huwa anapenda. Wakati mwingine hali ndo inamshawishi kufanya vibaya. Mimi mwenyewe natamani kuwa na maisha mazuri. Natamani kuwa na uwezo wa kujihudumia mimi mwenyewe. Lakini maisha yangu yamefanya niingie kwenye mifumo ambayo haipo Isaya. Kuna wakati unapaswa tuelewane. Kazi zetu unazijua hizi. Unaigiza mpaka unachoka. Hakuna unachokipata. Asilimia kubwa wanaopata ni wale mastaa. Mimi na wewe. Unadhani huu star utakuja tukikaa nyumbani? Nina haki ya kukipambania kile ambacho nakifanya. Kinahitaji muda kwa sasa mpaka tupate pesa.
Lakini ni hatari ndugu yangu. Unatakiwa kuwa makini.
Naamini Mwenyezi Mungu atanilinda kwa sababu sijafanya pa kupenda. Kwa hiyo huwa na akili.
Mpokelee msikilize.
Hello?
Hello. Me mambo.
Poa, nakusikia.
Basi usikasirike.
Hem, zungumza kilichofanya upige.
Nilikuwa naomba tuonane babe.
Kwani wao wanataka kitu gani kwenye maisha yao? Unataka roho yangu au unataka nini? Yaani changamoto iliyotukuta hata kupoa haijapoa. Leo tena unataka tena tuonane. Unataka nini kwenye maisha? Wewe niambie.
Lakini baby, haya yanazungumzika unajua. Mi nadhani tukikutana tutaongea vizuri na yataisha.
Sidhani kama hivi unavyonifanyia ni suluhu. Hapana. Tuonane basi kwanza tuzungumze.
Hata jua bado halijachanganya tena, tuonane leo.
Ila ikitokea siku kwa hayo unayonifanyia nikapakwa mafuta ndo itakuwa mazuri, si ndio? Siwezi kuonana na wewe tafadhali.
Babe, please nakuomba. Usinifanyie hivyo.
Mimi nimekwambia siwezi kuja na siwezi kuonana na wewe kwa siku mbili hizi. Naomba uniache kwanza. Akili yangu haiko sawa.
Nakuomba. Yaani niko chini ya miguu yako. Tafadhali. Naomba tuonane mpenzi wangu.
Okay, poa. Sawa.
Asante.
Anataka mkaonane tena.
Sina maamuzi. Mwache tu kama anakuja, nitafanyaje sasa? Maana yeye ndo kila kitu kwa sasa. Yeye ndo ameshika mpini, mimi nimeshika upanga. Unadhani napata wapi jeuri ya kukataa?
Basi poa ndugu yangu, mimi nafikiri mpaka hapo sina tena cha kuongea. Naomba nikuache nifike kazini kwanza mara moja.
Sawa, nilisindikiza.
Jeraha alisema, wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu, naficha siri nzito. Wanaume wangu umekuwa hadithi ya mito. Nilitaka tu kupendwa, sio kuonewa. Nilitaka ndoa ya kweli,
Okay. Nyumba yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo ukikata kona tu hapo utaona geti lao.
Ah, okay.
Yaani mwisho wa nyumba hii hapa ndio mlango ulipo.
Okay, asante.
Na poa. Probation.
lakini moyoni ana jeraha alisema, wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu, naficha siri nzito. Wanaume wangu umekuwa hadithi ya mito.
Wewe njoo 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 njoo. Usiogope. Relax. Kuna jambo la msingi sana nataka tuongee. Kama utojali, sehemu gani utakuwa comfortable? Kama tuongee hapa au tuongee ndani kwako au kama kuna sehemu nyingine yoyote unahisi itakuwa comfortable, ila relax. Sawa?
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema, wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu, naficha siri nzito. Wanaume wangu umekuwa hadithi ya mito. Nilitaka tu kupendwa, sio kuonewa. Nilitaka ndoa ya kweli, sio kuigizwa. Dume tasa, naishi kama kivuli.
Za saa hizi dada.
Salama kwema.
Samahani nakuomba. Samahani, eti kaka mwenye chumba hichi ametoka?
Amesafiri yeye na harudi hivi karibuni. Vipi, hajakuaga?
Asante, nashukuru.
Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema, wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza. Ni mwanaume mwenye mali, majumba na heshima, lakini moyoni ana jeraha. Alisema, wananiita dume, lakini sina sauti. Kicheko cha watu kinaniumiza rohoni. Fedha zangu nyingi, lakini furaha hakuna. Usiku nalala machozi, kitanda kiniona. Navaa tabasamu, naficha siri nzito. Wanaume wangu umekuwa hadithi ya mito. Nilitaka tu kupendwa, sio kuonewa. Nilitaka ndoa ya kweli, sio kuigizwa. Dume tasa, naishi kama kivuli, nachekwa kimya kimya.